Habari na hujambo ndugu mtazamaji wa Tupo Media Online TV, na haya ni matukio ya siku yanayotoka kwako na mimi Zubeda Saninyoka yaliyoshika vichwa vya habari duniani katika mitandao ya kijamii. Tukianza na hili, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema amewasili rasmi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro wa KIA mchana wa leo Machi mosi akitokea nchini Canada alipokuwa akiishi. Lema amepokelewa na viongozi mbalimbali ikiwemo wa kidini na kimila, ambapo amekabidhiwa zawadi ya Biblia iliyoandikwa kwa lugha ya Kimachame.
Naomba tusogee kidogo, mzee Kwayo ongee jamani. Naomba tumsikilize mzee Kwayo. Ndugu na rafiki yetu Godbless Lema.
Tukiendelea na matukio kwa hili, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imetangaza bei mpya ya mafuta zitakazotumika kuanzia leo Jumatano Machi 1 mwaka 2023, huku bei ya petroli na dizeli zikipaa ikilinganishwa na mwezi Februari. Katika taarifa hiyo iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa EWURA Dr. James Mwenyekule, imeonyesha kuwa jiji la Dar es Salaam bei ya mafuta ya petroli itakuwa shilingi 2960 mwezi huu ikilinganishwa na mwezi uliopita ikiwa ni shilingi 2819. Watoto wawili ambao ni wa kike na wa kiume mwenye umri wa miaka 2.5 na mwingine mwenye miaka 2 na miezi 4 katika kijiji cha Shinga wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro wameteketea kwa moto mara baada ya nyumba ambao walikuwa wamelala kuungua. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo jana Februari 28 mwaka 2023, kamanda wa polisi mkoani hapo Simon Maigwa amesema tukio hilo limetokea jana watoto hao wakiwa wamelala wakati baba wao alienda dukani kununua sigara. Tukiendelea kwa hili, serikali kupitia Wizara ya Ofisi Rais TAMISEMI imetangaza rasmi tenda ya ujenzi wa barabara tatu jijini Arusha kwa kiwango cha lami. Akizungumza hilo, mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo amesema barabara hizo ni muhimu kwa uchumi wa Arusha na Tanzania kwa ujumla, kwani zimekuwa ni kichocheo kikubwa cha biashara na utalii kwa jiji hilo.
Arusha. Na kwa kuanzia tunaanza na barabara tatu. Barabara ya kwanza ni barabara ya Ngo Sheraton kwenye kata ya Sanoni ambayo itakuwa na kilomita 4.8, na barabara pia ya Olasiti ambayo itakuwa na kilomita 4, na tuna barabara ya Ujoro ambayo yenyewe inakwenda moja kwa moja kwenda kuunga kile kipande cha kuelekea kwenye eneo letu la Golden City ambalo tutajenga stendi mpya na stendi ya kisasa ambayo ni hadhi ya jiji la Arusha. Na mara baada ya kutangaza tenda hii ya barabara, tenda inayofuata sasa itahusisha maeneo matatu. Itahusisha ujenzi wa stendi ya kisasa ambayo ndio kilio kikubwa zaidi cha wananchi wa jiji la Arusha, lakini pia itakwenda kujenga na masoko ya kisasa kwa maana ya soko la kwa Mlombo, eneo ambalo ni maarufu kwa watu kula nyama ya mbuzi na ni kichocheo pia cha utalii, lakini pia na soko la Kilombero.
Tukienda hadi nchini Nigeria, tume ya uchaguzi nchini Nigeria INEC imemtangaza mgombea wa chama cha utawala APC Bola Tinubu kuwa mshindi wa uchaguzi wa rais uliofanyika Jumamosi. Tinubu ameshinda wagombea 17 walioshiriki katika uchaguzi huo. Tinubu amepata jumla ya kura 8,794,726,000. Pia amepata zaidi ya asilimia 25 ya kura zilizopigwa katika majimbo 30, zaidi ya majimbo 24 yaliyohitajika kikatiba. Tukienda katika michezo na burudani, mshambuliaji wa kimataifa wa Portugal anayehudumia katika klabu ya Al Nassr Cristiano Ronaldo ametangazwa kuwa mchezaji bora wa mwezi kwenye ligi kuu ya Saudi Arabia, Saudi Pro League. Cristiano Ronaldo amehusika katika asilimia kubwa ya upatikanaji wa mabao katika klabu hiyo ya Al Nassr. Ronaldo amehusika katika upatikanaji wa magoli 10 ndani ya klabu hiyo ya Al Nassr akiwa na magoli 8 na asisti 2. Na huu ndio mwisho wa matukio ya siku kwa siku ya leo yaliyoshika vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe Tupo Media kule YouTube kwa ajili ya kupata matukio mbalimbali yanayotokea katika mitandao ya kijamii yanayoletwa kwako na mimi Zubeda Saninyoka. Tukutane siku nyingine na kwaheri.